Cheke ninenepe, umbea niongeza matiti.
Yes sir, yes sir. Kwa mara nyingine uko nami mtangazaji wako Kudin Makamera Kiopo GR Brand, na leo ni siku moja amazing sana. Utakwenda kuenjoy. Leo tupo na masista wakali, masista ambao wanajielewa, wenye kipato, wenye brand yao. Ni masista ambao ni mapisi kabisa wanaojielewa. Tutakwenda kuwafahamu moja baadhi ya mwingine, na ni masista ambao wanaishi kama kundi, wametengeneza kundi yao. Ngoja tufahamu kundi yao inaitwa nini, na vile tutakwenda kufahamu kile ambacho wametuandalia. Ngoja tubonge na sister wa kwanza hapa. Sister, vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh.
Sijui jina lako vile unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Gigimani K Malkia Mweusi.
Hivi kwa nini ulijiita Gigimani?
Nimefurahishwa tu na jina hilo na ndio maana
Umelipenda. Hivi ni lipi jina lako ambalo ulipewa na wazazi?
Mimi jina langu Jenny.
Yeah. Jenny. Na ni kipi ambacho kilikushawishi sana kujiita Gigimani?
Nimependa tu.
Hivi Gigimani, ni wanaume wa aina gani waga wapendele?
Mimi
Cheke. Eh bana, hivi kundi yenu ilianza toka lini kwanza?
Kundi yetu ilianza kitambo tu.
Ilianza kitambo. Na sasa hivi ni mafanikio yapi ambayo unayaona kwenye kundi yenu?
Yeah. Yeah, mimi kwanza naona tu mafanikio kwanza ndo kwanza yani yanazidi kwenda. Yani ndo tunaenda kufanikiwa kivile.
Hivi nia na madhumuni ya kuanzisha kundi hii ni ipi?
Tumepanga tu kama sisi tukasema tuanzishe. Na si tuwe watu wenye brandi zetu kwanza, so kwanza sisi ni watu wenye brandi zetu na tuonaje bro?
Eh bana, sister anasema kwamba wao ni watu wenye brandi zao kama jinsi nilivyokuambia. Ni masista ambao wamejipata, wana kipato, wanajielewa. Na sister anasema kwamba yeye wanaume wafupi hawataki. Sister, vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Fresh.
Unyama?
Unyama.
Sijui unaitwa nani vile?
Boss Lady aka Paula.
Boss Lady aka Paula. Hivi Sister Paula, ni wallpaper gani umeweka kwenye simu yako?
Nini?
Wallpaper gani ambayo umeweka kwenye simu yako? Labda vile tuseme ni picha gani ambayo umeweka kwenye simu yako ili ukifungua tu unaiona picha hiyo hapo.
Ya kwangu.
Umeweka yako kwa nini? Kwa nini hujaweka ya mtu mwingine?
Nabadilisha kabadilishaga.
Wago unabadilisha. Upo single?
I'm single kabisa.
Kwa nini umependelea kuwa single?
Bado sijapata mtu ambaye nampendelea zaidi.
Hujapata mtu Labda unaogopa stress.
Wala sio nataka kuogopa stress. Yaani sijapata mtu ambaye ananifaa.
Hujapata mtu ambaye anakufaa.
So unaona kama hivi mimi mtu mwenye brandi zangu. College de la Charite.
College de la Charite. Hivi sister, hivi kwenye kundi yako hivi unasimama kama nani?
Mimi kama mshauri tu.
Kama mshauri. Na vipi katokea mtu ambaye hapendi ushauri kwako, waga unafanya kitu gani kwanza?
Nenda naye taratibu, lazima atazoea ushauri.
Hivi kwenye hii kundi yako, tuseme nyumbani kule wanafahamu upo kwenye kundi gani kama kwanza kivipi?
Wanafahamu kama nipo kwenye kikundi cha wachani cheke ninenepe mbea ongeza matiti.
Ukiangalia kwa madada wetu hapa wanaofanya kazi ya muziki, waga unapendelea yupi?
Hata mmoja.
Hivi katokea Nyagomani kakutongoza, unaweza kukubali kweli?
Siwezi kukubali kwa sababu mwenyewe sikuwa nakubali.
Au mkubali? Ni kitu gani ukikubali kwake?
Yeah, so. Mimi si mshabiki wake yani.
Na tuseme follow ndo kaja. Na kwa sasa hivi ligi nyingine ndio imekwenda kuanza ya Kasako TV. Hivi unategemea timu yako itachukua tena ushindi?
Yaani hiyo ni lazima, wala sio hata ombi.
Eh bana, ngoja tubonge na sister mwingine hapa. Sister, vipi?
Poa.
Inakuaje?
Maunyama mwingi.
Maunyama mengi.
Yeah.
Eh bana, upo mtoto wangapi kwenye familia yako?
Mimi wa nne.
Wanne. Una wadogo zako?
Amna.
Wewe ndo wa kwanza au wewe ndo wa nne?
Mimi wa nne tena wa mwisho.
Wewe ndo wa mwisho. Kwenye familia yenu kuna wanaume?
Ndio.
Kuna wanaume. Sijui unaitwa nani kwanza vile?
Naitwa Nairin again Bin White.
Ni lipi jina ambalo ulipewa na wazazi?
Grace.
Grace. Ila hayo mengine majina ambayo umejiita sijui yalikuvutia kivipi kwanza?
Yamenivutia tu.
Yamekuvutia tu. Na vipi ambavyo wakaka wanavyokuona mtaani siku hizi? Makaka wanakuonaje siku hizi mtaani?
Mimi ni mtu mwenye brand zangu.
Wewe ni mtu mwenye brandi zako.
Yes.
Na ni wanaume wa aina gani wago unawapendelea wewe?
Yeyote yule ambaye nitakayempenda ndio huyo tu.
Ndio huyo tu yule ambaye atakayejileta. Tuseme kwa sasa hivi uko single vipi?
Hamna.
Hivi kwenye simu yako una application ya Snapchat?
Uwaga sijaipendelea.
Haujaipendelea? Bwana, sister anasema kwamba yeye kwenye simu yake hakuna application ya Snapchat. Na ni kitu gani ambacho kilichokufanya wewe usipendelea hiyo application? Kwa maana ukiangalia masista wengi siku hizi wanajisnap ili waonekane ni warembo zaidi.
Hawajajiamini.
Hawajajiamini, ila kwako unajiamini. Eh bana, tukimwangalia Dogo Zuu na wewe kwako unaona Dogo Zuu ana nani gani kwako?
Kimbao mbao tu.
Ni kimbao mbao. Ana tuseme ana shape.
Yaani ana shape.
Eh bana, nyuma hii kundi yenu hauna kundi nyingine wago unajishughulisha nayo?
Sina.
Hauna. Eh bana, ngoja tupige story na sister.
Hapa sister, inakuwaje?
Fresh.
Unyama.
Unyama mwingi.
Hivi tuseme kwenye kundi yako hii umesimama kama nani vile?
Sio.
CEO. Wewe ndio mkubwa.
Yeah.
Eh bana CEO, tunatamani kufahamu jina lako, sijui unaitwa nani kwanza vile?
Naitwa Zuena, mwanamke kujiamini, yani ukimwona na unapagawa.
Ya, na ni sentence ipi waga mnatumia kwenye kundi yenu?
Kundi yetu.
Ya. Lugha ipi? Kwa maana kundi inakuwaga na lugha zao. Labda tuseme nyie. Kwa maana nilivyoona pale nisikia mnasema sema wacha nicheke. Labda
Tunatumia wacha nicheke ni nenepe umbea niongeza matiti.
nani hivi, ni nani ambaye anaweza kuwa ni mwalimu wenu ambaye aliwaundia kwa kitu?
Tumependelea tu tukaunda wenyewe.
Mliunda wenyewe.
Yeah.
Hakuna vikundi waga, hakuna vingine vikundi waga unapendelea kuvifanya.
Akapumbavu fulani.
Yaani haujakakubali kivile. Mbona wanaume wengi wanakashabokea kale kadada?
Sijakakubali. Yani akajajielewa na wenyewe hajajielewa ambao anamshobokea.
Unasema wanaomshobokea wajielewe.
Yeah.
Eh bana, labda unaweza kuwa na neno moja kuwaambia. Wajifunze kipi kutoka
Yaani wajifunze watafute, yani watafute sisi watu ambao tunajielewa, watu ambao tuna vyanzo vyetu, sio wadada kama wale.
mnajielewa. Eh bana, labda wewe ungelituambia nia na mazumuni ya kuanzisha kundi yenu hii.
Tulianzisha tu.
Mlianzisha tu ili mradi tu ianze.
Sisi ni watu ni brandi zetu. Sikaona tusikae tu kivi hivi tu.
Labda faida waga unazipata kwenye kundi yako hii ni zipi?
Faida ni nyingi tu.
Faida ni nyingi kama zipo.
Kama zipi? Hiyo zani siri yetu.
Kitu cha mwisho kuongwa na boyfriend wako nini?
Kitu cha mwisho. Ni vitu vingi tu.
Labda ungetuambia kile cha mwisho pale.
Cha mwisho. Amenionga miwani ya 500,000 na maireni.
Labda mtoto wako wa kwanza unapendelea kumuita jina gani?
Napendelea kumuita Alaska.
Alaska. Kwa sababu gani Alaska? Ya, majina yapo mengi ila wewe umependelea Alaska. Pengine ungetuambia.
Nimependelea juu ndo mtu wangu.
Alaska ndo mtu wako eh?
Yeah.
Eh bana, unasema kwamba wewe mtu wako ni Alaska. Ila ukizaa mtoto na Alaska tena unamuita Alaska. Inakuwa kwaje hapo?
Namuita, yani nitatia kwanza jina nyingine, alafu namtilia na Alaska.
Hivi Alaska unamchukulia ni mtu wa aina gani kwanza?
Mtu wa brandi zake.
Ni mtu wa brandi zake.
Yeah.
Ana zingine tabia za ovyo ovyo nini?
Hamna, hana.
Ana. Alaska ni denso moja ambaye anaipambana sana hapa kwetu, na sasa hivi Alaska ni densa ambaye anaangaliwa na watu wengi. Sijui swala hilo unalitambua?
Nalitambua.
Unalitambua.
Yeah.
Vipi unamsupport kwenye kazi yake?
Namsupport.
Kama vipi kwanza kumsupport, support ambazo unazozitoa?
Yaani namsupport tu kwanza, Mungu amjalie aendelee na kazi kama na zile.
Labda amepanga kuchukua lini?
Siku zijazo tu, yani ukisikia hata leo amenichukua ndio hivyo.
Labda ndo tuseme nanili. Tuseme nani hapa? Mwingine ambaye amejipata sana ndo kaja Baba Kaila kukuchukua.
Hamna, hamna.
Au mpendi kwa kitu gani ambacho ukipendi kwa Baba Kaila kwanza vile?
Baba Kaila. Kwanza ukimuona utafikiri ni jini fulani hivi.
Mbona na mke? Peace tena. Peace kali.
Pisi yule dada mwenyewe yani nimeshangaa sana kuchukua chuma kama kile. Lakini ukimwangalia Baba Kaila mwenyewe yani ukikutana naye usiku unakimbia.
Eh bana, labda pengine alimchukua kwa ndumba.
Wala mimi naona mimi nani ametumikia dawa.
Amemtumikia dawa.
Yeah.
Labda kwa dawa ile ile ndo anaileta kwako.
Mna yani mimi hata aje na nini.
Mganga wake ajifunze kwanza.
Ajifunze.
Eh bana, sister anasema kwamba Baba Kaila hajampenda. Sister vipi?
Safi.
Umepoa sana.
Mimi fresh tu.
Labda wewe wago unapendelea zako kukaa kimya au vipi?
Hamna. Mimi mchangamfu, ukinichangamsha.
Na sijui kilembe tu umechukua shilingi ngapi sasa?
Kiremba hiki ni cha 15,000.
Simu hiyo hapo.
Simu hii hapa 35.
Hivi kwenye simu yako hapo una namba ya boyfriend yako?
Ninayo.
Labda yeye ndo kakuonga hela za kununua simu hiyo.
Yeah.
Eh bana, inakuwa ni hatari. Ni namba gani ya mwisho ambayo ipo kwenye simu yako?
Namba ya mwisho ni ya mama yangu.
Ni SMS ipi ya mwisho ambayo ipo kwenye simu yako?
Ni ya girlfriend wangu.
Girlfriend au boyfriend? Boyfriend.
Boyfriend.
Alikuandikia nini hapo? Kufahamu kitu.
Ananiandikia anataka nione.
Anataka kuona. Mbona sasa hivi uko hapa?
Sasa nikimaliza tu hapa tu naondoka.
Unaondoka. Na ni kitu gani ambacho tunachoona kwanza na anachotaka kukuambia au kukupa vile?
Anataka tu nione.
Kama unavyosikia story bado tunapiga na wajanja wanafanya kusubscribe, like, comment ili wa kwanza kupata video zetu. Kama unataka kupata vitu vya kijanja kama hivi hapa, follow Mbavu TV na mtangazaji wako ni Kudra hapa. Sister, ngoja turudi kwa CEO. Eh bana, sister. Labda pengine wale mafanzi wa TV yetu ungewaambia neno moja kutokana na kundi yako hii hapa.
Wale ningeambia wazidi kutusupport. Yaani wazidi Yaani tusapoti tu muda wote.
Tukiangalia kuna baadhi ya kundi ambazo sasa hivi zina jina tu. Kuna genge, kuna mabrand OG. Na hizi kundi kujulikana zilifanya kitu. Zilifanya kitu ndio zikawa zimejulikana. Labda nyinyi kuna kitu mnatuandalia hapo ili kutangaza kundi yenu hapa.
Ndio, bado tunajipanga.
Bado mnajipanga.
Yeah.
Labda siku ambapo mtaandaa party yenu mnaweza mkatualika.
Yaani tunawalika muda wote.
Basi acha neno moja kwa TV yetu hapa.
TV yenu. Yaani TV yenu. Sijui kama niambieni.
Wazidi kuwa follow.
Yaani wazidi.
Wazidi kutupa subscribers. Bana, leo nilikuwa na kundi hapa. Wanasema ni wacha nicheke vile.
Wacha nicheke ninenepe, umbea niongeza matiti.
Kukuda nyuma kamera kiwepo GR Brand.